Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo letu Inuka Ule. Lakini leo ninataka nifundishe chakula cha mashujaa kinachozaa mashujaa. Twende Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo, hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Tunaongeza ile Zaburi 78 ule mstari wa 23 hadi ule mstari wa 25. Biblia inasema, lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Tunapojifunza somo letu ambalo tumekuwa nalo ndani ya mwezi wa 9, lilikuwa linasema anza upya. Kwenye kipengele cha kuanza upya Viko vipengele kadha wa kadha chini yake tulijifunza, na leo tumefika kwenye kipengele kinachohusu chakula cha mashujaa kinachozaa mashujaa. Tumesoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5. Bwana anatoa wito, anasema jisafisheni mkatoe ile chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Sio kila mmoja anafahamu habari ya Pasaka, lakini ukitaka ujue Pasaka inaanzia wapi, unaenda kitabu cha Kutoka sura ya 12. Wakati wana wa Israeli wako uo utumwani Misri. Kwa wale wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi, wana wa Israeli hawakuingia Misri kwa sababu walitaka kuingia. Iko sababu ya kiroho iliyowaingiza, wakajikuta sasa wanakuwa watumwa, na ule utumwa Mungu alikuja kuukomesha kwa chakula cha Pasaka. Ukisoma Mwanzo 37, chakula kinahusika kuwaingiza wana wa Israeli utumwani Misri. Twende kitabu cha Mwanzo 37. Kinaweza kuwa chakula cha utumwa kikaitwa jina hilo. Biblia inasema ule mstari wa 18, wakamuona tokea mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Mstari wa 21, Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu iliyoiva, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja, wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zela na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa Waishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wakafanya biashara wa Midian. Basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu ayumo katika birika. Akazirarua nguo zake, akasema, mtoto hayuko, mimi niende wapi? Wakaitwaa kanzu na kuichovya. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda na ile kanzu ndefu, wakamletea baba yake, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Na wanaye wote na binti zake wote wakamwendea wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuwa nakitaka mahali hapa, nilitaka uone tukio zima la kwenda utumwani Misri. Pamoja na kwamba mpango wa Mungu wa kiagano ulikuwepo, wajibu wangu na wajibu wako wewe ni kuangalia hilo agano limetekelezwaje. Biblia inasema hawa ndugu waliketi wakala chakula.
Wakati wanakula chakula wakapata wazo la kumuuza Yusufu kwa Waishmaeli. Wakati wanakula chakula wakapata wazo, wakapata msukumo, wanajadili, wakasema huyu ndugu yetu tusimuue, tumuuze. Biblia inasema wakamuuza. Wazo la kumuuza Yusufu limetoka kwenye chakula walichokuwa nakula. Kabla hawajala walikuwa na wazo la kumuua, wanasema tumuue, tuone ndoto zake zitakuwaje. Walipoketi wakala chakula, chakula kikawasababisha wapate wazo jipya, sio kuua bali tumuuze. Ni watu hawa wawili, watu wenye mawazo ambayo yamekuwa tofauti. Kabla hawajala walikuwa na wazo la kuua, baada ya kula chakula wakawa na wazo la kumuuza Yusufu, sio kumuua. Kwa chakula kisingeandikwa hapa kama akina sababu za kiroho. Kinaandikwa hapa chakula kina sababu za kiroho ambazo ziko ndani ya ajenda ya kumpeleka Yusufu Misri, sio kumuua kwenye shimo. Kwa chakula kinabeba nguvu sawa sawa na yule aliyekiandaa. Kinabeba nguvu ya kiroho sawa sawa na yule aliyekiandaa, amekiandaa kwa lengo gani? Biblia inasema wazi wazi, wakamtoa Yusufu kwenye shimo wakamuuza, wakapewa vipande 20 vya fedha. Vipande 20 vya fedha ni chakula. Ndani ya fedha kuna chakula. Kwa wewe ukipata pesa, ukipata fedha ni chakula tu, ni maisha yako ndani ya. Lakini jambo la tatu ambalo tunaliona pale, wakachinja mbuzi, wakachukua kanzu wakaichovya kwenye damu. Kwa kilichokuwa kinatafutwa mahali pale ilikuwa ni damu, na damu inabeba uhai. Ile nyama iliyobaki wakaoka wakala chakula. Kwa ukisoma Biblia vizuri utaelewa kwa nini Mungu aliwadai chakula wana wa Israeli kabla hawajatoka Misri. Kwa nini Mungu alidai chakula? Ndio hoja za msingi za kiroho hizo. Sababu ya kudai chakula inatoka Mwanzo 37. Kwa Mwanzo 37 ndiye inayezaa Kutoka 12. Bwana akamwambia Musa, hamtoki, waambie kila familia ya wana wa Israeli, kila nyumba kwa uzao wa makabila 12 ya wana wa Israeli waliohusika hawa waandae chakula cha Pasaka. Kwa Pasaka kabla ya kuwa sadaka ni chakula. Wakachinja mwanakondoo sawa sawa na yule aliyechinjwa Mwanzo 37. Yule wa 37 alikuwa ni wa kumuua Yusufu, lakini yule wa Kutoka 12 alikuwa ni wa kumkomboa Yusufu. Yule mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa Kutoka 12 alikuwa ni wa kumkomboa Yusufu toka utumwani Misri walikomuuza. Ndio maana siku zile walitolewa kondoo wengi, lakini anahesabika kondoo mmoja. Kila nyumba walichinja, lakini anahesabika ni kondoo huyu mmoja. Mwana kondoo wa Pasaka mmoja, sio wana kondoo wa Pasaka, ni mwana kondoo wa Pasaka. Kwa nini anahesabika mwana kondoo wa Pasaka mmoja? Ni kwa sababu agano la Israeli au agano la Mungu kwa Ibrahim. Mungu aliweka agano kwa Ibrahim, akaweka agano kwa Isaka, akaweka agano kwa Yakobo, na agano linatoka kwa Yakobo linakwenda kwa Yusufu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5. Biblia inasema haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa wakati Mungu anakwenda kufuatilia wana wa Israeli kule Misri, alikuwa anafuatilia mzaliwa wake wa kwanza. Kwa Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Anamwambia Farao amwachie. Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kutoka sura ya 4, twende Kutoka sura ya 4 mstari wa 22. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende apate kunitumikia, nao umekataa kumpa ruhusa asiende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Kwa hapa tunaona Mungu anaongelea habari ya mtu mmoja ambaye ni mzaliwa wa kwanza.
Na haki ya uzaliwa wa kwanza ilikuwa ndani ya Yusufu. Kwa Bwana anasema Yusufu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Ukisoma Hesabu sura ya 3 mstari wa 13, nafundisha Biblia. Anasema kila mzaliwa wa kwanza katika Israeli ni wangu. Twende Hesabu 3:13. Anasema waziwazi, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wanyama, watakuwa wangu mimi, mimi ndimi Bwana. Kwa hapa ninataka uangalie kitu kimoja. Wakati Mungu anashughulika na kuwatoa wana wa Israeli kule utumwani, kwa nimejenga hoja kwamba sasa tunaona chakula cha Pasaka kinaandaliwa. Ndio maana tukasoma sasa Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Wakati wana wa Israeli wanafuatwa na Mungu kule Misri, lengo lake Mungu ni kuwatoa. Kwa kisoma Kutoka sura ya 4, sura ya 5, sura ya 6, sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9, sura ya 10, sura ya 11, unaona yale mapigo 10 Mungu anafanya vitu vingi vikubwa. Lakini hapa ambalo tunatakiwa tujifunze ni kitu kimoja. Bwana akamwambia Musa, pamoja na yote yaliyofanyika, lazima kila familia waandae chakula cha Pasaka. Lengo ya chakula cha Pasaka ilikuwa ni kumkomboa mzaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Ndivyo Mungu alivyosema Kutoka Hesabu 3:13, wa binadamu na mnyama. Siku ile walipotoa hiyo sadaka, Biblia inasema waziwazi kwamba kilichotokea, wazaliwa wa kwanza wa Misri wa binadamu na wanyama walikufa, watu wale wakatoka. Kwa hapa ninataka nikulete kwa Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo anakwenda msalabani, yeye alikwenda pale kama chakula. Kitabu cha Mathayo 26:26. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni hiki katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambia, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Na hao walipokwisha kuimba wakatoka wakaenda mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anawaeleza wanafunzi wake, anatoa mfano wa mkate na anatoa mfano wa kinywaji damu, mzabibu, katika ishara ya kwamba yeye anakwenda kutolewa, anakwenda kuchinjwa msalabani, anakwenda kuchomwa msalabani. Ndio maana ukisoma yule mwanakondoo wa Pasaka hakupikwa, alichomwa kwa moto, maana yake kwa maumivu makali. Pasaka hakutokoswa, Pasaka alichomwa kwa moto, ikiwa ni ishara ya kitepolojia kwamba Yesu Kristo ambaye ni mwanakondoo ajaye, naye atapitia mateso ya moto. Kwa Yesu wakati anakwenda msalabani, yeye pale alikuwa anafanyika chakula. Ndio maana Wakorinto wa kwanza anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Pasaka ni chakula, tunamla Yesu pale msalabani. Kwa pasipo msalaba hakuna ukombozi, pasipo msalaba hapana uzima. Kwa Yesu akafanyika chakula. Ndivyo anavyosema katika Yohana sura ya 6 kwamba mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Yohana sura ya 6, chakula kutoka mbinguni. Anasema hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula ninachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mwili wangu chakula. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao, wakasema, hawezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, ni mimi nami ni hai kwa Baba, Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai milele. Hiki ndiko chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Maneno haya aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha kule Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa tunaona Yesu anajifunua kama chakula, lakini hawakumuelewa. Sasa ukienda kwenye pointi yangu, chakula cha mashujaa cha kwanza kinaitwa msalaba. Msalaba ni chakula cha mashujaa wa imani. Kwa neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa unapo uendea msalaba ukaenda kwa Yesu, Yesu anasema mimi ndimi chakula. Kwa hapa alikuwa haongelei ugali wala makande. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 4, Yesu anamwambia shetani, mtu haishi kwa makande, haishi kwa mbatata, anaishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula. Kwa lazima uelewe, Kristo pale msalabani alifanyika sadaka, aliutoa mwili wake na damu yake kufanyika chakula cha ukombozi na kinywaji cha ukombozi, ili kupitia chakula cha Bwana mwanadamu aingie katika agano la ukombozi. Kwa unapouona msalaba usichukulie kama kitu cha kupita. Yesu aliweka chakula cha mashujaa. Yohana sura ya 3, chakula cha mashujaa msalaba. Yohana 3:14-15. Anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hapa Biblia inaeleza Yesu anakwenda kuinuliwa msalabani. Wewe utakapokubali kuendea msalaba, ambako ndani ya msalaba kipo chakula cha mashujaa, liko neno la msaada, iko damu ya Yesu Kristo, uko mwili wa Yesu Kristo pale pale msalabani, wewe ambaye ulikuwa huna nguvu unakwenda kutiwa nguvu, kwa sababu kufa kwa Yesu msalabani, kufanyika chakula msalabani, kwa damu yake msalabani, sisi tumepona magonjwa ya kila namna, hayapaswi kukaa ndani mwetu. Isaya 53:4-5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa huwezi kupokea uponyaji unaopatikana msalabani bila kujua msalaba umebeba chakula na umebeba kinywaji cha uzima. Kwa Yesu Kristo amekwisha kutolewa. Biblia inasema yeye ndiye Pasaka wetu, ametolewa pale msalabani. Afanye nini? Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema akusamee maovu yako yote. Kwa msalaba umebeba, ama chakula cha mashujaa kimebeba msamaha kwa wale wanaotaka kusamehewa. Leo ukimwamini Yesu utasamehewa dhambi zako, na utakwenda kufanyika mwana sawa sawa na Yohana 1:12. Unanielewa? Sema amina kwa jina la Yesu. Chakula hiki kinaleta msamaha. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anapokea nguvu ya toba. Lakini ndani ya chakula hiki kuna uponyaji. Anasema ukishakula chakula hiki nitakuondolea magonjwa yote, hayatakuwa katikati yako, hayatakuwa katikati yako. Kwa hiyo kama wewe ulilishwa vyakula katika ndoto, ulilishwa vyakula vya kichawi ukapata magonjwa, leo natangaza kupitia chakula cha msalaba, Bwana anakuondolea magonjwa yako yote ndani ya mwili wako. Kwa kupigwa kwake sisi tunapona leo. Chakula cha uponyaji. Unapoendea msalaba, jambo la tatu iliyomo ndani ya chakula hiki ni chakula kinachokomesha mauti. Hosea 13:14 anasema nitakuomboa na nguvu za mauti. Kutokea wapi? Kwenye chakula. Chakula cha wapi? Cha msalabani. Yesu anautoa mwili wake, anatoa damu yake, ili unapoendea msalaba pale pale wewe uliyestahili kufa, uliyelishwa pakanga, uliyelishwa vyakula vya mauti, uliyelishwa vyakula vya kifo, unapoendea msalaba, Bwana anabatilisha hiyo nguvu ya chakula cha mauti, kinaondoka. Siongelei mikate mimi ya makanisani, naongelea msalaba sasa. Kwa Yesu pale hakupeleka mkate akausurubisha, no, alikwenda yeye.
Lengo la msalaba, wewe unayeuendea umle Yesu upate uzima wa milele. Unapoendea msalaba, Bwana anabatilisha vile vyakula ulivyolishwa kwenye kabila lako, ulivyolishwa kwenye ukoo wako, ulivyolishwa kwenye familia yako, vile vyote anavibatilisha sawasawa na Ufunuo 5. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema nao waimba wimbo mpya hawa, wanasema wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu, kwa kuwa ulichinjwa msalabani, ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako. Damu ya Yesu ikawanunua watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa watu hawa kila kabila waliuzwa lini? Wana wa Israeli wakaketi, wakaandaa chakula, wakala, wakamuuza Yusufu. Kwa wakati wanakula, wanapanga kumuuza Yusufu, walikuwa wanauza makabila 12 ya wana wa Israeli ndani ya Yusufu. Kwa hapa wanaposema wastahili mwana kondoo, wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kuna watu ambao mmeuzwa kwenye makabila yenu kupitia vyakula, mmeuzwa kwenye ukoo zenu kupitia vyakula, mmeuzwa kwenye familia zenu kupitia vyakula. Leo simama mbele za Bwana, batilisha hiyo biashara yao, hiyo biashara yao, hiyo biashara yao. Naongea nawe, hiyo biashara yao uibatilishe kwa damu ya Yesu iliyo pale msalabani. Unamwambia Bwana, walinipiga bei kupitia vyakula vya misiba, walinipiga bei kupitia vyakula vya harusi, walinipiga bei tangu nilipozaliwa, nililishwa vyakula vyao. Sasa nakataa nguvu ya chakula chao, naita chakula cha uzima kishukacho kutoka mbinguni. Si chakula cha babu, si chakula cha bibi, si chakula cha ukoo. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Hiki nabatilisha vyakula vyote ambavyo mimi na uzao wangu tulifungamanishwa. Ukienda kwenye familia zetu na koo zetu, unashangaa mtu anapozaliwa mtoto wanamchinjia mbuzi, wanamchinjia kondoo kumpokea kwenye ukoo. Unakwenda kuolewa, wanakuchinjia mbuzi, wanakuchinjia kondoo, wanakaribisha kwenye ukoo. Wanaandaa chakula special kinaitwa chakula cha. Nenda kwenye familia yenu kuna chakula cha. Kwa chakula chochote kikisha kuwa chakula cha kimebeba ajenda ndani. Mtoto anazaliwa, wazee wanachinja mbuzi, wanafanya wanayofanya, chakula cha mtoto kazaliwa. Unakwenda unaolewa kwenye ukoo fulani, ili wakupokee vizuri, wanachinja, wanaandaa chakula cha. Hata kama hujui, maadamu kinaitwa chakula cha, aliyekiandaa na sababu zake. Omba awe na sababu za kiroho. Kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Wakati wana wa Israeli wanakwenda Misri, wanakwenda Kanaani, wamefika nchi ya Moabu, wametoka Misri. Biblia inasema mfalme Baraki wa Moabu akatafuta mganga anaitwa Baramu. Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25. Yule mganga akamwambia Baramu, Baramu akamwambia Baraki, hawa kuwaroga, naomba ujenge madhabahu 7, na juu ya kila madhabahu uweke ng'ombe moja moja na kondoo moja moja, chakula cha mashetani. Biblia inasema waziwazi, wakaandaa lakini hawakupata matokeo. Wakaenda sehemu ya pili, madhabahu 7, kondoo 7, ng'ombe 7, hawakupata kitu. Wakaenda sehemu ya tatu, madhabahu 7, kondoo 7, ng'ombe 7, hawakupata kitu. Balaamu akamwambia Baraki, hapana uganga, hapana uchawi kwa hawa watu. Huyu anamwambia kwa nini hapana uganga? Kwa nini hapana uchawi? Kuna sababu gani? Biblia inaeleza waziwazi. Akamwambia hawa walikula chakula cha Pasaka, walianza safari na sadaka. Huwezi kuwapata kwa sababu sadaka ile ya Pasaka Kutoka 12 inanena mema. Ili uwapate na wewe waandalie chakula. Na wewe waandalie chakula. Kutoka 25 wakawaandalia chakula. Badala ya kuwapokea kwa shari, wakawapokea kwa heri yenye hila ndani. Hawa watu walipokula chakula, kikabatilisha chakula kile cha Pasaka. Mungu akaondoka, akawacha na mapirau waliokula ya Kimoabu Moabu. Soma pale vizuri.
Biblia inasema walipokula chakula, wakala zile nyama, wakajiungamanisha na bahari Peori, mungu wa Moabu. Mungu akawaacha Israeli wakafa kwa ugonjwa unaitwa tauni, watu 24,000 kwa dakika. Kwa nini walikufa? Waliondoa muunganiko wao na ushirika wao na Mungu walipokula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu. Mkristo, uwe makini. Uwe makini na unachokula. Uwe makini na unachokunywa. Uwe makini na unachokwenda kula. Na uwe makini unachokwenda kulishwa. Wanaweza kukulisha kwenye ndoto, wakishindwa watakulisha kiurafiki. Kwa hapa Hesabu 25, wana wa Israeli walilishwa chakula kiurafiki, hawakulishwa kiuchawi. Chakula kilinuiziwa, wakaambia welcome. Watu wakaenda kindugu ndugu, kiurafiki rafiki, wakala pilau, pilau likawa pilau. Kwa adui yako akikutafuta akakosa, atakupatia kwenye chakula. Chakula cha kinaweza kuwa chakula cha harusi, kinaweza kuwa chakula cha msiba, kinaweza kuwa chakula cha birthday, kinaweza kuwa chakula cha imani, chakula cha kina anwani. Kwa wewe mtu wa Mungu, wajibu wako, Biblia inasema lazima uombe kabla ya kula. Unapoenda sokoni, umenunua vyakula sokoni, mkulima unamjua? Umjui. Wala Mungu wa mkulima umjui, na wala Mungu wa muuzaji wa sokoni umjui. Wewe unapovinunua, lazima kwanza fedha yako ya kununulia uiombee, kwa sababu mnafanya exchange. Unampa, anakupa. Kama anakupa mizimu, kama anakupa chuma ulete, unajuaje? Kwa hiyo unachokimiliki kihalali ni fedha, iombee kabla hujaipeleka kwenye matumizi. Unamwambia Mungu, fedha hii ni fedha halali ulionipa, nitakayempa imgeuze akuelekee wewe. Walipotoa fedha vipande 20 wakawapa Yusuf. Hawa wakala hela, si ndio? Wakala hela. Yusuf hakutolewa bure, aliuzwa. Walipopewa pesa wakala fedha, wakanunua wanavyonunua, wakala, wakanunua wanavyovaa, wakavaa. Kwa lugha nyingine wakamvaa Yusufu, wakamla Yusufu. Tunaelewa na wapendo wangu? Unapouza na huyu akanunua, anachokupa umempa chakula na wewe umempa chakula, ila kwa lugha ya chakula inaitwa hela. Kazi ya hela unapoitumia, hizo umevaa au umekula au umekunywa, tayari umekula kilichoko ndani ya hiyo fedha. Kwa lazima fedha yako iombee kabla hujaiachilia kwa mtu wa pili. Sababu ya kuachilia, nanunua mchele, sinunui miungu ya muuza mchele. Hapa ninanunua mbuzi, sinunui miungu ya mbuzi. Lazima usemee. Unaweza ukaenda kununua, ukanunua complete, ukanunua mchele na mwenye mchele, ukana mchele ukawa mchele. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Zaburi 27:8. Kipi kigumu? Kuombea matumizi yako. Ugumu uko wapi? Umeshanunua vyakula vyako sokoni, umevipeleka nyumbani mwako, viombee, ndipo vipeleke jikoni. Unakwenda jikoni kupika, ombea unachokipika, kigeuze kile chakula kiwe chakula kilichobeba ajenda yako. Nina watu wengi, nina shuhuda ambao walirogewa kwenye vyakula mezani. Kama chakula kinaweza kubeba roho ya kishetani, hali kadhalika chakula kinaweza kubeba roho ya Mungu. Yohana 13 mstari wa 26 hadi wa 27. Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolewea tonge na kumpa. Akawatoelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani akamuingia. Na Yesu akamwambia, rafiki, umeshakula, katekeleze kile ambacho umeagizwa kukitekeleza. Narudia, maandiko matakatifu yanathibitisha wazi, chakula kinaweza kubeba nguvu ya Mungu na Na kinaweza kubeba nguvu ya pepo. Kwa Mungu anatumia chakula na shetani anatumia chakula. Yuda alichaguliwa katika wanafunzi 12, kazi yake kubwa ilikuwa ni kumsaliti Yesu. Lakini upako wa kumsaliti Yesu, kumuuza, hakuwa nao tangu anachaguliwa. Alikuwa nao kipindi maalum, saa maalum ya kufanya lile jambo. Kwa hili upako mwingie wa kufanya mission ya Yesu kusulubiwa msalabani, ilibidi Yesu amuanoint. Unaweza usielewe lugha vizuri pale. Anasema nimewachagueni nyinyi 12, mmoja wenu ni shetani. Ukienda Yohana 17, Yesu anasema Baba ulionipa sikupoteza hata moja isipokuwa mwana wa upotevu. Kwa Yuda tangu siku ya kwanza hakuwa mpotevu, anakuja kupotea siku ya kutekeleza lile jambo aliloagizwa kulitekeleza. Ndio maana Yuda unaona hata kuenda kutubu hakutubu, alikwenda kujinyonga kwa sababu ndani mwake hakuwa na roho wa Mungu aina yote. Biblia inaeleza mahali hapa, mimi siko huko sana. Akampa tonge, akampa tonge, akampa tonge, akampa chai, akampa andazi, akampa nyama, akampa kitumbua, akampa chapati, vyovyote alichopewa. Kwa Yesu anampa tonge ambalo ameliombea. Kumbuka chakula chote walichokula alikiandaa Yesu mwenyewe, lakini wengine walikula hawakuingiwa na shetani, ila muhusika ndiye akambeba shetani. Kwa chakula kinabeba ajenda, na wewe unaweza ukakibebesha chakula ajenda kwa ajili ya mmeo, kwa ajili ya mkeo, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya biashara. Unaweza kuombea chakula kikabeba kile ambacho unataka kibebwe. Sasa badala ya kutumia ubabe unalazimisha watu waokoke, ombea vyakula, kwamba Bwana, kila atakayekula chakula hiki wokovu, kila atakayekula chakula hiki wokovu, kila atakayekula chakula hiki wokovu, kila atakayeshika hela yangu wokovu. Bahati mbaya ni kwamba watu wetu tunakwenda bora liende. Unapika kwa sababu unajua kupika, unapakua kwa sababu unajua kupakua, wenzako wanaombea vyakula. Kwa we mama unapopika, ombea chakula kwa sababu zenye sababu, labda kama hauna, lakini zile sababu ukizijua na ukajua sababu, Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa wana wa Israeli waliambiwa watakula nyama, wakila nyama wanasafiri, waliokataa kula wakafa. Kwa hoja yangu ya msingi ninapohitimisha hoja hii, msalaba ni chakula cha mashujaa. Kwa unapouendea msalaba wa Yesu Kristo, elewa kile ni chakula chako. Kwa sasa kama umelishwa vyakula, kama umenyweshwa vinywaji, unayo sababu ya kuvikataa tokea ndani mwako. Unamwambia Bwana, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, kama nililishwa, kama nilimenyweshwa, leo nakataa. Unaanza kudeclare. Wengi tumekula makeki, makeki ya watu, tumekula vitumbua, vitumbua vya watu, tumekula mapilao, mapilao ya watu. Tuna sababu ya kubatilisha na kumwambia Bwana, sisi tunakataa. Jumapili hapa kuna watu wametapika nyama hapa. Kuna mwingine amenipigia simu kutokea Kigamboni pale, wakati tunaomba ametapika sana. Kwa nini? Neno limebeba nguvu ya kumfungua. Yule alitapikaje? Hakupelekewa chakula, lakini Yesu ambaye ni chakula anapenya kwenye neno lake. Ukimchukua Yesu kama chakula ukamla, hapo hapo unapona. Sio lazima usonge ugali, siongelee habari ya ugali, lakini pia wasonga ugali waombee na ugali wao kwa ajili ya watoto wao, waombee ugali wao kwa ajili ya familia zao, kutia nguvu. Lakini bahati mbaya wewe sala yako ni ya ukalili. Mungu, naweka ugali huu mezani, naomba tupate nguvu za kutumikia vema. Kivipi? Kwenye kona ipi ya kutumika vema? Kwa lazima uangalie mpaka unaungua na moto na kaangiza. Tia vitu mle ndani, ombea, semea. Tunakwenda kwenye harusi au kwenye sherehe au kwenye kongamano lolote, mtu anakuambia chakula tumeshaombea. Ala, umeombeaje? Omba tunasikia. Nasema omba tunasikia. Popote utakapokaribishwa, ukiambiwa chakula kimeshaombewa, mwanangu, omba tena. Kwa sababu kama kuna muombea chakula, kuna anayesema amina. Kama hakuna anayesema amina, hakuna sala pale. Chakula tayari, wapendwa, mnaweza kuendelea, kimeshaombewa. Naisema hapana. Mimi nikiombea chakula, Baba nabariki chakula hiki kifanyike 1 2 3, namalizia. Wewe unatakiwa usikie maneno nayotamka, halafu useme nakubaliana nayo, amen.
Ambayo ukubaliani nayo unakataa. No, hiyo sio sala, mdumange huu. Sasa wangapi mmekula vyakula vya watu, wanakwambia, wanaingia kwenye sherehe, wanakwambia kimeshaombewa na mpishi. Mpishi wa Mungu yupi? Mangwise, Mungu Mukuna au Mungu wetu? Kwa shetani ni mjanja. Alijua wapendwa wanakula kwa kuomba. Sasa hivi mnapigwa bei ya jumla. Chakula kimeshaombewa. Kimeombewa jikoni. Sisi hatukuwepo. Nasema hatukuwepo. Usipate tabu kuombea chakula. Hata kama ni mahindi yanauzwa barabarani, mishikaki, mpenda kula mishikaki barabarani, ama ndizi ama embe, liombee kwanza. Aliyelileta pale kahangaika usiku kucha kwenye makaburi ili auze maembe yake amalize. Wewe unafika unapokea makaburi. Taumia. Twende Zaburi 106 mstari wa 28. Biblia inasema wakajiambatiza kwa bahari Peori, wakazila zabiu za wafu. Naomba tusimame. Nataka tuombe kubatilisha zabiu za wafu. Inua mikono yako juu. Sogea mbele, beba na sadaka zako. Sogea mbele, beba na sadaka zako. Dakika chache naomba. Sogea mbele, beba na sadaka zako. Robo saka rama shanda raba kote keseke reboria shaira bosishike ngazi. Sogea nyuma kidogo. Sema, hey Bwana Yesu, leo nazikataa dhabihu za wafu, dhabihu za wafu, dhabihu za wafu. Leo nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Inua mikono yako, ramba tairabori. Kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba. Anza kukataa kila chakula ulicholishwa, vyakula vyao kwa damu ya Yesu ninakataa. Anza kukataa ulilishwa kwenye ndoto, kataa hivyo vyakula. Anza kukataa, omba, kataa, omba mwenyewe. Ulilishwa pakanga, ulilishwa uchawi, kwa damu ya mwana kondoo. Rakatakasaka, rakatakaraba. Piga vyakula vyao, piga vyakula vyao, piga vyakula vyao. Futa sasa kila agano lao, kila agano lao walikulisha hicho chakula, hicho chakula. Watupiwa magonjwa kupitia vyakula, hayo magonjwa yanaondoka. Tupa magonjwa chini, tupa uchawi wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo naliondoa, leo naliondoa. Anza kuliondoa. Rakasairaba. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Uliwekwa kwenye chakula cha chakula cha chakula cha chakula cha chakula chao, tunakikataa, tunakataa. Wahudumu tembea. Rakasairaba, rakasairaba, rakaba rikatakama. Inapiga hilo rango, hilo rango, hilo rango, hilo rango, chomoka kwa jina la Yesu. Rakatakabaira ramba tairabaraba. Rango la miungu walikulisha vyakula, piga sasa, kataa maagano yao, maagano yao, vyakula, vyakula ulivyolishwa, ulivyolishwa vimebeba joka, joka lao walikulipa chakula wakachukua kibali chako, kibali chako, kibali chako kinaachiliwa. Napiga, napiga hicho chakula chao, vyakula vya wafu, vyakula vya wafu vinaondoka kwako. Omba sasa, omba sasa, omba sasa. Torabaka, rabakairabo, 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 rabakairabo. Omba kwa imani, omba kwa imani. Rakasairabo. Kila uchawi unabatilika, kila uganga unabatilika, kila mizimu inabatilika. Omba sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pando la vyakula, pando la vyakula, pando la vyakula, vyakula vya kichawi leo vinaondoka kwa jina la Yesu. Kila agano la vinywaji, babu yako, babu yako, babu yako, babu yako alikupa chakula, alikupa chakula, hicho chakula chao kinakatwa, kinakatwa, ulilowekewa linaondoka, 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 linaondoka kwa jina la Yesu. Funguka leo, kila teso linaondoka, kila teso linaondoka, kila kifungo ndani ya chakula kinaondolewa, linaondolewa, kila kifungo ulivishwa, ulilishwa, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao vinaondoka, vinaondoka, ulilishwa vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao unaondoka. Operation rakasairabo, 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 rakasairabo. Kila pando linaondoka, linaondoka. Tembea kwa moto, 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 tembea kwa moto. Kila uchawi waliokulisha, kila uchawi waliokulisha unaondoka. Vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vyao, vyakula vya uchawi ulilishwa, ulilishwa vyakula vya Wafu, vyakula vya wafu leo vinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando linaondoka, kila pando linaondoka, kila pando linaondoka kwa jina la Yesu. Inua mikono, vunja vunja, piga mapando yao, vyakula vyao walivyolishwa, walivyolishwa, walivyolishwa vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Rimba sairabo, rimba sairabo, kwa jina la Yesu. Kila chakula ulicholishwa kinaondoka, hicho chakula chao, chakula chao, chakula cha wafu kinaondoka leo. Pakanga inaondoka, chakula kilichobeba ajenda ya kufisha kinaondoka, kinaondoka. Hizo nyama, hiyo ugali, hiyo vyakula ulivyolishwa leo na viondoa juu yako, juu yako kwa damu ya Yesu kinaondoka. Chakula chao kinaondoka, piga kwa moto hicho chakula ulicholishwa kimo ndani ya tumbo. Wamefunga nafsi yako, wamefunga maisha yako, wamefunga mbele yako, wamefunga.
Basi basi baba, baba.
Wamefunga maisha yako, wamefunga maisha yako.
Kupitia vyakula vinamlevya
Napiga rango, napiga rango, rango lao la chakula, lango lao aliyelala karara, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto wa chakula linaondoka. Hicho chakula ulicholishwa teso lake linaondoka. Hicho chakula ulicholishwa kinaondoka kwa jina la Yesu.
Ndiyo nimemlisha mimi bibi yake.
Hicho chakula ulicholishwa kinaondoka. Chakula, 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 toka nguvu ya chakula na katilia mbali.
Namjia kila siku namlisha.
Chakula cha uchawi kinapigwa, kinapigwa. Ulipewa chakula na bibi zako na mama zako, wakakufunga kwenye milima ya Uluguru, kwenye milima yao, chakula chao kinabatilishwa, walifisha maisha yao kwa jina la Yesu. Hicho chakula kinafishwa, agano lao la chakula linaondoka. Hilo agano la chakula kataa. Unajua wapi ulikula, anza ukataa, batilisha hicho chakula chao walichokulisha leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka. Hicho chakula chao kinaondoka, kinaondoka. Nguvu ya chakula toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila teso la chakula linaondoka. Teso lao walikufunga kupitia vyakula vya wachawi, vyakula vya waganga, ondoka ndani kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninabatilisha falme ya giza, chakula chao ulicholishwa kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Hicho chakula, hicho chakula, hicho chakula ulicholishwa kinaondoka. Ramaira, kemea, kemea, kemea katika jina la Yesu. Ninaondoa hicho chakula chao walichokulisha, chakula chao kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Hicho chakula cha uchawi kinaondoka, chakula chao cha uganga kataa, kikatae kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyotupwa kwako, iliyotupwa kwako inabatilishwa, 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 inabatilishwa. Operation kwa jina la Yesu. Tembea kwa moto, tembea kwa moto. Rakamaka, rakamaka, vyakula vya uchawi vinaondoka kwa damu ya Yesu. Hicho chakula kataa vyakula vyao, kile ulicholishwa kinaondoka, kinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kemea bado, anza kusambaratisha maagano ya vyakula. Robo sakaba, rambo sairaba, ramba kairaba, onda irabairaba, ramba tairaba. Tunafuta sasa kila nguvu ya chakula inaondoka, inaondoka, inaondoka. Anza kufuta, anza kufuta. Bado bado jaomba, futa mwenyewe. Wapi ulilishwa? Robo kairabo. Ndoto gani? Ndoto gani walikokamata? Walikamata maisha yako. Anza kukataa magonjwa, anza kukataa magonjwa, anza kukataa magonjwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.